Mtazamaji, kwa mara nyingine tena karibu kwenye Raia Asubuhi, na hili likiwa ni pote la siku ya Jumanne, ambapo leo hii ni sauti za raia pamoja na masuala ya siasa, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu popote pale kwa wapo ulipo, karibu kwenye kipindi hiki ndani ya Raia TV tuweze kuchakachua tukidadavua masuala mazito ya siasa. Na kama unavyoona hii leo basi naye mgeni katika kipindi hiki si mwingine bali ni John Mbadi ambaye ni mkereketwa pia ni mwalimu wa muda mrefu tu katika Jamhuri ya Kenya. Ameweza kufanya nyanja ya elimu ikapiga hatua nyinginezo, na pia vile vile ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Naye hii leo anatusaidia kuweza kudadavua tukipiga msasa safari ya kampeni jinsi zilivyokuwa na kufikia sasa kwamba taifa la Kenya linaelekea wapi. Karibu Bwana Mbadi.
Asante sana.
Naam.
Yeah.
Unajihisi vipi ukiwa huu ni mwaka mpya?
Najihisi vizuri sana, nashukuru Mwenyezi Mungu tumeona mwaka huu.
Naam, naam.
Yes.
Sasa labda utaweza tu kujitambulisha kwa ndugu watazamaji popote pale walipo, ueleze majina yako kamili, pengine tajriba yako wewe, una uzoefu wa mambo gani mbali na elimu na mambo ya siasa, labda ni kipi ambacho utawaambia Wakenya kwa
Kwa ufupi, mimi kwa majina naitwa Bwana John Mbadi, mimi ni mwalimu na vile vile ni mkereketo wa kisiasa na napenda sana kazi ya jamii.
Naam.
Yeah.
Karibu kwenye kipindi cha leo. Labda utaweza kuwaambia Wakenya vipi ama utapiga darubini vipi kwenye safari ya kampeni zilivyokuwa msimu uliopita? Wewe ulidhania kwamba pengine mambo yangeenda vile yalivyokwenda, ama unaona pengine mambo yalikwenda ndivyo sivyo?
Kwangu mimi kampeni ilifanyika vizuri, na kabla hatujaenda kwa uchaguzi tulikuwa tunaamini ya kwamba wale ambao walikuwa wanashindana walikuwa wako kwa karibu kabisa, kwa maana yote alikuwa kuna uwezo ya kushinda.
Naam. Naam.
Kwa hivyo vile ilikuwa ndivyo ndivyo Mungu alipanga, na vile vile kila upande watu walifanya bidii, na katika mchezo, siasa ni mchezo, na katika mchezo lazima uwe kuna mshindani na yule ambaye ameshindwa. Kwa hivyo ile kitu kiliyoko ni ya kwamba sasa ndio siasa hiyo imeisha, tupige hatua kama jamii, kama watu wa Kenya.
Naam. Naam. Labda ukirudi nyuma kidogo kuzungumzia swala la gharama ya kampeni na ikilinganishwa na kampeni zilizopita, je, unaona pengine mara hii watu walitumia mabunda ya pesa zaidi kushinda chaguzi zilizopita, na sababu ni nini?
Yeah, kwa hiyo ni kweli mara hii watu walitumia pesa sana kwa kampeni kwa sababu ushindani ilikuwa ni wa karibu sana.
Naam.
Kulikuwa kuna deputy president ambaye sasa hii ni rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni mtu ambaye alikuwa na uzoefu wa siasa, na vile vile kulikuwa na former prime minister ambaye ni party leader wa ODM na Azimio, na yeye pia alikuwa na uzoefu wa kisiasa, na hawa walikuwa ni vigogo wawili wakubwa kabisa.
Naam.
Hivyo ndivyo ilifanya siasa ikawa, pesa ikatumika kwa nyingi sana ya kushinda hizo zingine.
Naam. Naam. Na labda tuzungumzie sera sasa. Labda unaona kwamba zile sera zilizokuwa zikizungumziwa wakati ule zimeweza kutimia ama kuna ndoto ya kutimiza sera za wale ambao sasa wamepewa ridhaa ya kuongoza ama ridhaa ya kutumikia wananchi?
Ni kwa mtazamo wangu naona sera ambazo hawa vigogo walitumia, hasa yule ambaye alitangazwa mshindi ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Katika Kenya Kwanza na mambo na manifesto yao, naona tayari wameanza kutekeleza yale walisema na wanazitekeleza polepole kwa sababu ni takriban miezi 3 tu tangu tutoke kwa uchaguzi. Na kwa hivyo sasa naona kama juzi tumeona amefanya mkutano na baraza ya mawaziri na vigogo wake wa kisiasa wakiweka mkakati kule Nanyuki vile wanaweza kuenda endesha hii serikali.
Naam.
Kwa hivyo mimi kutoka kwangu natumaini ya kwamba watapiga hatua, watapiga hatua.
Mhm.
Wakati mwaka utaisha, tutakuwa tunaweza kusema kwamba wako katika asilimia gani, lakini kwa sasa tunaona mwangaza, tunaona wanaweka mkakati na tunawapatia nafasi, kwa sababu hata mtoto akisaliwa asaliwi tu na anaanza kutembea.
Mhm. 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 Naam.
Kwanza anaanza kutambaa kidogo kidogo, anajaribu kusimama, anajaribu, kisha baadaye anaweza Kutembea na hatimaye anakimbia.
Naam.
Kwa hivyo kwangu mimi naona mtukufu Rais ameanza vizuri kutekeleza manifesto yake, kwa vile ukiangalia katika wakati wa kampeni manifesto yake haikuwa mbaya vile, ilikuwa inavutia wananchi, na hata zile kura alipata ilitokana na manifesto yake na ambaye alijaribu sana kuahidi wananchi wa kawaida. Ile sasa ile kasi anayo ni ya kwamba hakikisha kwamba yale aliahidi itimie, kwa sababu walisema atainua watu ni bottom up economy, kwamba mtu wa chini ndiye atainuliwa. Sisi sasa tunangoja kuona huyu mwananchi wa kawaida atainuliwa lini. Juzi tumeona wamepewa Hustler Fund na ikisemekana sasa kwanza wanaanza kupata 500. Tunashukuru kwa sababu half a loaf none, lakini sasa hii 500 tunajiuliza ni biashara aina gani utaanzisha na 500 na ukafaulu.
Naam.
Lakini sasa tumeona kwa vyombo vya habari wamesema kuwa kuanzia mwezi ujayo hizi shirika mbalimbali wataanza kupewa pesa kuanzia 100,000 kwenda juu hadi milioni 2.5. Na kwa hivyo tunatumaini ya kwamba kama ataendelea hivyo basi atainua uchumi ya nchi hii.
Naam.
Na hata upande ile ya upinzani ya Azimio pia walikuwa na mkakati mzuri kabisa. Ukiangalia manifesto yao ilikuwa mzuri kabisa, lakini ilikuwa ni game ya watu wawili, ilikuwa ni upande moja mpaka washinde.
Naam.
Kwa sasa tuko hapo upande wa serikali, na sisi hatuwezi kusema kwamba hatuwezi kuendelea kulia ati haikukuwa vile tulikuwa tunataka. Maisha mpaka iendelee, hiyo ndio hali ya maisha.
Naam. Na yote haya Mkenya anakuwa wapi? Manake nakumbuka rais wa sasa ambaye alikuwa naibu wa rais wakati huo William Ruto akisema kwamba pindi atakapopewa ridhaa ya kuongoza atahakikisha kwamba chini ya saa 24 ama ndani ya saa 24 gharama ya maisha itashuka, kwamba unga kilo 2 itakuwa ni shilingi 70. Naam.
Hiyo hapo alisema kweli, lakini unajua wanasiasa wanatongoza wananchi. Ile ilikuwa ni lugha ya kutongoza wananchi na kuvutia watu.
Naam.
Haiwezekani unga irudi 100, yani irudi tu 50 ama 100 kwa mara moja akiweka Biblia. Na mimi nilijua hata wakati alikuwa anasema hivyo nilikuwa najua haitawezekana, lakini sasa wengi walidhani itawezekana. Ile kitu sasa vile nimeona ameweka mkakati, ameanza na mambo ya fertilizers kuhakikisha kwamba farm inputs zimekuwa affordable kwa wakulima, na vile vile anataka kuweka mabawa pia ili tusitegemee tu mvua, na anataka kupatia watu mbegu wale ambao wakulima wapewe mbegu, na hivi sasa wanasajili wakulima kila upande, wajue ni wakina nani, ili wakati wanafanya budget wajue kwamba watataka mbegu kiasi gani, watataka fertilizer ama mbolea kiasi gani, na itakuwa namna gani. Kwa hivyo kwa sasa that is a long term project, lakini mambo na kuinua Biblia kuweka chini alafu kila kitu inarudi chini, hiyo ilikuwa ni lugha ya kutongoza wananchi.
Naam. Naam.
Hiyo ni kutongoza wananchi na alifaulu, na hiyo ndio siasa.
Naam.
Siwezi kusema eti alifanya makosa, kwa maana siasa ni kama mtu ambaye anatongoza msichana. Msichana huwezi kumwambia ukweli ukamwambia mimi vile unaniona mimi ni maskini ama mimi niko hivi, unampatia tumaini. Na rais alipatia wana Kenya tumaini na akafaulu, na hiyo ndio siasa.
Bwana Mbadi, labda tuichukue kwenye kiwango kingine tofauti kidogo, tukirejelea pengine serikali ilivyo hivi sasa. Kuna wasiwasi na wanaohoji na kudadisi masuala ya siasa wanasema pengine kuna shida kubwa kwa sababu zile pesa ambazo ni za Hustler Fund kwamba hazikupitia utaratibu wa kisheria na kwamba haijulikani pesa hizi zinatoka wapi, na kuna mchakato mzima wa siasa kunradhi, wa mambo ya sheria ambao haukufuatwa. Pia tunaona rais ameweza kuleta dhana ama pendekezo la kuwa na ofisi ya kiongozi rasmi wa upinzani, jambo ambalo linasemekana kisheria kwamba yeye hawezi kuanzisha mchakato kama huo. Ni sawa na BBI jinsi Uhuru Kenyatta na Raila walivyoanzisha, na ulipofika mahakamani ulipigwa pute nje kwamba hauwezekani. Kuna shida gani? Unaona kwamba pengine suala hili ambalo rais anajaribu kushinikiza mabadiliko, pengine kupendekeza kupitia kwa bunge litaweza kuleta utata wa kisheria katika Jamhuri ya Kenya?
Hakika italeta utata, sababu vile ameanza mambo ya mchakato mzima wa kubadilisha katiba na kuhakikisha kwamba kuna ofisi ya yule ambaye ako katika upinzani, kiongozi wa upinzani, ni jambo nzuri kabisa. Lakini mnakumbuka wakati BBI ililetwa, ilisemekana ya kwamba BBI ilikuwa ni mzuri, ila tu vile ililetwa ilianzishwa na executive. Na hata hivi tena naona rais anajaribu kurudia makosa tena ya ile mwenzake mtangulizi wake alifanya, mheshimiwa yule ambaye ameenda amestaafu, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na mimi langu nilikuwa ni ya kwamba angeweza mwananchi wa kawaida ndiye aanze kuleta mswada uno, kisha baadaye ipelekwe kwa bunge, waheshimiwa wabunge wapitishe, alafu ifanywe sheria.
Naam.
Lakini yeye vile juzi akaandika barua akaweka pendekezo, hiyo italeta joto ya siasa, itapandisha joto ya siasa juu kabisa hapa mbeleni.
Naam.
Na ila tu ni ya kwamba licha ya kwamba italeta joto juu ya siasa, unaona rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sasa ameshika kila upande wa serikali. Yeye ako kwa executive, ameshika legislature ambayo ni bunge pamoja na seneti hiyo, ameshika judiciary. Kwa hivyo sisi wa Kenya iende kawa tutapiga kelele hivyo, lakini akitaka iendelee bado itaendelea. Hiyo ndio mtazamo wangu, kwa sababu hivi sasa ameweka mkakati kabambe na kuhakikisha kwamba kila kitengo ya serikali iko mkononi mwake.
Naam.
Yeah, hiyo ndio tofauti, kwa sababu hivi sasa ameweka mkakati kabambe na kuhakikisha kwamba kila kitengo ya serikali iko mkononi mwake.
Naam.
Yeah, hiyo ndio tofauti.
Na ili uone kwamba atakapoanza kuzungumza Raila Odinga katika yale makongamano yake ambayo amepanga, uone kwamba litaleta hamasa kwa wananchi, wananchi wataanza pengine kufanya maandamano, kwa sababu idara ya mahakama inatakiwa iwe thabiti na ijisimamie, idara ya bunge inatakiwa iwe thabiti na ijisimamie, na upande wa uongozi wa serikali pia unatakiwa uwe kivyake. Dhana ya kuleta pengine idara ya mahakama kuweza kusimamia pengine masuala ambayo serikali ya taifa inatakiwa ifanye ni jambo ambalo linaweza kuleta joto katika Jamhuri ya Kenya. Na ukimya wa Raila Odinga sio kwamba ametulia, kuna mambo ambayo anapanga, kuna yale makongamano ambayo amesema ataanzisha, atatoa tangazo rasmi. Huoni kwamba huenda Kenya ikajipata kwenye njia panda tena?
Bila shaka italeta joto, itapandisha joto kwa sababu Raila Odinga katika siasa ya Kenya yeye ndio mpinzani rasmi, na akianza hizo mchakato zake za kuweka mkutano kila upande, kuna wananchi wataanza kupata mtazamo tofauti na italeta joto.
Naam.
Ila tu nimesema Mheshimiwa Rais kwa sasa amepiga hatua kiakili, na kama kuna mtu ambaye anaona mbele ni huyu Mheshimiwa Ruto ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu hizo kelele zitapigwa, watu wataandamana, mwisho ya kwisha watatulia baada ya kuandamana, kwa sababu itasemekana mambo ipelekwe wapi? Mahakamani.
Mahakamani, naam.
Kama uko na jambo si upeleke kule na kule. Kwa sasa unaona mtukufu rais ameweka uhusiano njema kabisa. Juzi tu umeona ametoa gazeti rasmi ameweka hapo, ametoa amri ya kwamba sasa Mheshimiwa Mudavadi asimamie uhusiano ya executive na legislature na bunge, na akasema Mheshimiwa naibu rais pia asimamie uhusiano kati ya executive na magavana wa county, na kisha akasema sasa Mheshimiwa Muturi ambaye ni Attorney General kwa sasa asimamie uhusiano kati ya executive na judiciary na kadhalika. Unaona, inamaanisha kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sasa halali, hayuko kwa usingizi, ameketi hivi na anaona chenye itatendeka.
Bwana Mbadi, nataka kukukatisha hapo kwanza kwa sababu haya ni mapendekezo ambayo yametokana na mkutano ambao rais amekuwa nao na baraza lake la mawaziri pamoja na makatibu wale, na ni jambo ambalo nafikiri ni siku mbili tu zimepita. Kwa hivyo unaona kwamba vipi Raila Odinga akizungumza, wewe unaona kwamba kutakuwa na usalama kwa masuala haya? Manake huu ni mchakato wa kujaribu kumazo ama kunyamazisha vitengo vingine ambavyo vinatakiwa viwe na uhuru wa kivyake.
Nakubali kabisa Raila Odinga atazungumza na ataendelea kuzungumza, hata nyamaza. Mheshimiwa Raila ako na wafuasi Kenya nzima, kila pahali.
Lakini mimi nasema hivi, licha ya hiyo yote mambo itakwenda hivyo hivyo, kwa sababu itakuwa ni ya kwamba watu waende mahakamani. Ikienda mahakamani, majaji ni wale wale, unanielewa? Ikipelekwa bungeni, watu watapiga kelele kabisa kabisa, na wataongea na watajadiliana, mwisho wa kwisha watapiga kura. Itasemekana as many as for the opinion say aye, and as many as for contrary opinion say nay, the ayes have it. Na hiyo ndio nchi ya Kenya sasa tunaelekea.
Ndugu mtazamaji, hii ni Raia Asubuhi na kumbuka tuko kwenye kitengo hiki cha Sauti za Raia na Siasa, na kama unavyoona naye Bwana John Mbadi anazidi kuchakachua kidadavua masuala haya mazito ya siasa katika runinga hii ya Raia TV. Na popote pale pawapo ulipo, basi unaweza kutuma arafa ama utume ujumbe mfupi ikiwa una mchango ama pengine una swali lako kupitia nambari ya simu ambayo iko chini ya runinga yako hapo, uweze kuwasiliana nasi ili tuweze kujua wewe kauli yako ni ipi kuhusiana na masuala haya ambayo tumeyajadili katika kipindi hiki cha leo. Bwana Mbadi, nachukua mjadala kidogo kwa hatua nyingine. Upo utofauti kati pengine ya Rais William Ruto na naibu wake Gachagua ambaye inasemekana ameanza kupanga upande ule wa Mlima Kenya, na kuna dukuduku kwamba huenda hayuko katika maoni sawa na huyu mkuu wa mawaziri hivi sasa Musalia Mudavadi, na hata majukumu yao ukiona kwamba naibu wa rais amepewa kusimamia baraza la mawaziri, naye huyu ambaye ni mkuu wa mawaziri amepewa nafasi ya kusimamia makatibu.
Makatibu.
Na makatibu tunajua katika ile pecking order ama tuseme itifaki ama masuala hayo protocol, kwamba katika wizara ambaye ana nguvu zaidi huwa ni katibu, kisha waziri kazi yake ni kutekeleza. Sijui unaona bado kuna mgongano hapo, ama pengine Rais William Ruto anajaribu kuonyesha kwamba kati ya naibu wangu na huyu mkuu wa mawaziri ni yupi ambaye pengine ana ubabe ama ana nguvu zaidi ya mwenzake.
Mimi sioni, sina utazamo ya kwamba sasa kuna mambo na nani mbabe. Mheshimiwa Rais anajaribu kupanga kazi, na nataka niseme ya kwamba Mheshimiwa Rais Ruto amejaribu, kwa sababu wakati alikuwa anafanya siasa na marafiki zake kuna vile walielewana. Unakumbuka walikuwa na mkataba na Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye pia alikuwa party leader wa ANC wakati huo, na akamwambia nitakupatia kazi ya maana ndani ya serikali tu, wataunda serikali.
Naam.
Na akamwambia Mheshimiwa Wetangula ya kwamba tukiingia, wewe kama party leader wa Ford Kenya, tutaunda serikali pamoja. Na unaona amekuwa speaker wa bunge ya juu. Na akaongea na Mheshimiwa Jeffa Kingi wa Kilifi akamwambia tutaunda serikali, njoo na hiyo neno yako ya paa tuingie tuunde serikali. Amekuwa speaker wa seneti.
Naam.
Kwa hivyo chenye Mheshimiwa William Ruto anajaribu kufanya kwa sasa, anajaribu kumwonyesha Rigathi ya kwamba hii serikali si kuunda mimi peke yangu, niliunda na wewe na wenzako, na hii ng'ombe ikisha chinjwa kila mmoja mpaka apewe kipande. Na anajaribu kumwambia Mheshimiwa Musalia, nikikupatia hii ambao unasimamia baraza la mawaziri, kitu kama hiyo, wewe kazi yako itakuwa ni 1 2 3, na yule pia kazi yake itakuwa ni 1 2 3. Anajaribu kuhakikisha kwamba kila mtu ajue ni line yake gani anatembea, ni barabara gani anafuata.
Nafuata.
Hivyo ndio anataka. Lakini sasa wananchi wa kawaida wataichanua kivingine, sema nani mkubwa, nani ako na nguvu zaidi. Wakati kama huu haistahili tujadiliane, tuwe na mjadala ya kwamba nani ako na nguvu. Tunataka kazi itekelezwe. Ile tu, ila tu Mheshimiwa Rigathi anaona kwamba zile nguvu sasa zingine zimepunguzwa. Ye kama binadamu lazima awe kuna feelings kama hizo, lakini vile tumemtazama tangu achaguliwe Mheshimiwa Deputy naibu rais, mimi kwa mtazamo wangu nimeona kama anaenda overboard, yani anajaribu kuvuka mpaka, na akiendelea namna hiyo iende kawa watagongana hapo mbele. Hiyo naweza kutabiri bila uoga ya kwamba hapo mbele baada ya miaka miwili mitatu iende kawa watagongana, kwa sababu anaanza kuleta masuala ya ukabila na ubinafsi Na anasema ni sisi, ni sisi, ndio sisi, ni wakati wetu. Hapana, siasa inakuja na inaenda. Hata leadership na mambo ya kingdoms pia zina rise na zina fall. Ningependa kumwambia naibu rais ya kwamba apunguze hasira, na ni kuna uhakika ya kwamba naibu rais aliteswa sana na ile serikali iliyopita. Alishikwa mbele ya watoto wake karibu uchi, akawekwa kwa gari, vitu vyake vikatupwa nje. Na mimi kila wakati nikiona akiongea, nikiangalia body language yake, naona hii ni hasira, akikumbuka jinsi alikabwa, alibanwa na serikali iliyopita.
Naam.
Kwa hivyo mimi yale ambayo anazungumza naona anaongea kwa sababu juu ya hasira. Ningependa tu kumwambia apunguze hasira, waendeshe serikali polepole. Mungu wakijalia ikifika 2027, ikiwa wataendelea, wananchi wakiamua waendelee, waendelee, na wananchi wakisema kwamba hawajafanya kazi vizuri, viongozi wengine watachaguliwa na Wakenya wenyewe.
Naam. Na labda tukisalia kwenye utepe huo, ametangaza Musalia Mudavadi akiwa magharibi ya Kenya kwamba yeye ikifika mwaka 2027 yeye atamuunga mkono William Ruto. Haya yanamweka wapi Rigathi Gachagua? Maanake hajazungumza.
Swali nzuri sana. Ya, unajua Mheshimiwa Musalia Mudavadi anajaribu kustamp his authority na kuhakikishia Mheshimiwa Rais ya kwamba ako na yeye leo, kesho na kesho kutwa, hawatawachana, ili a fit in the system. Kwa sababu gani nasema hivyo? Naibu rais vile wameingia, alikuwa nadhani serikali ni yao watu wawili wawili, rais na yeye naibu wake. Lakini sasa anapoona wakina Musalia pia wameletwa pale, wakina Wetangula wako pale, wakina Kingi wako pale na wengineo wameletwa karibu, hakuna wasiwasi kama binadamu, kwa sababu chenye Mheshimiwa naibu rais anajaribu kufanya ni kuwa kingpin ya Mount Kenya, Mlima Kenya. Hii ndio yao ya kwamba ni wakusema kwa watu wote wa Mlima Kenya. Lakini sasa rais pia anajua kwamba vile anajaribu kumpatia Mheshimiwa Musalia Mudavadi nafasi, wakishikana pamoja, hata kama huyu atasema kwamba anaondoka, basi atakuwa amebaki peke yake na Mount Kenya. Unaona? Kwa hivyo siasa ni hesabu, siasa ni kuweka mkakati. Hizo zote Mheshimiwa Musalia Mudavadi anaweka mkakati ili asalie kwa serikali na vile vile hakikishie Mheshimiwa William Ruto ya kwamba hata kama warafiki zako wengine watakuacha, mimi kama Musalia Mudavadi sitakuacha milele. Tutaendelea even after 2027 tutakuwa pamoja.
Naam.
Kwa hivyo ni njia tu ya kufit katika system na kuhakikisha kwamba amestamp authority ndani ya system.
Naam. Na utazungumza vipi kuhusiana na swala la baraza la mawaziri, makatibu pamoja na pengine wale ambao wameteuliwa kusimamia vitengo mbalimbali vya mashirika pengine ya serikali?
Mbalimbali.
Je, kuna usawa katika Jamhuri ya Kenya? Je, kila Mkenya, kila eneo limepata ile keki? Na jinsia vipi? Je, jinsia pia imepewa nafasi? Sawa.
Hapo bado ni swala nyeti, hapo bado hawajafanya vizuri. Nimeona baraza mawaziri na hata makatibu, nikiangalia wengi wao wanatoka Mlima Kenya na kule Bonde la Ufa, wao ndio wengi, na hasa tena kaskazini mashariki pia kuna watu, na unakuta sasa ukiwa huku upande wa pwani wachache wako pale. Naona watu wa Western pia wamepata, lakini ujue ya kwamba tuko na watu kutoka sehemu zingine kama vile Turkana kule juu, kuna watu Samburu, japokuwa wako Bonde la Ufa. Tumeona Bonde la Ufa inakaa kama Uasin Gishu hivi, Baringo hivi, Nakuru hivi, Narok hivi, Bomet, Kericho na vile vile Nandi. Unaona kuna sehemu ambazo bado zimewachwa nyuma, na saa sehemu za Nyanza tunaona bado watu ni wachache. Hapa mkoa wa Pwani wale watu bado wako wachache sana, kwa sababu sasa mkoa wa Pwani tuko na mawaziri, tuko mawaziri tu mheshimiwa gavana aliyekuwa gavana wa Kwale Mheshimiwa Mvurya, hiyo ndio waziri wa maana pale.
Kwale nao Mvurya.
Kuna makatibu wachache wawili watatu hapa.
Unakuta huko sehemu za Taita pale, Aisha Jumwa pia kwa hapa Kilifi, lakini tunataka, unajua tuko na Tana River pia, tuko na Lamu pia, tuko na Taita Taveta.
Na kuna waziri Aisha Juma
Hizo zote zikiwekwa pamoja ndio inaitwa region ya Pwani. Kwa hiyo Pwani bado iko nyuma. Hapa Ukambani, hapa Makueni, hapa Machakos na vile vile Kitui, Elijah Kitui, wale wako wachache. Wengi wako Mlima Kenya, wako kule sehemu za Meru, sehemu za Embu, sehemu za Nyeri, sehemu za Kirinyaga, Kiambu, Murang'a. Unakuta wengi wanatoka hapo makatibu. Kwa hivyo tunaona bado hakuna usawa, na vile vile jinsia, wakina mama bado hawajapewa nafasi vile katiba inataka.
hajapewa nafasi.
Kwa hivyo inatakana mtukufu rais afanye bidii, aone ni jinsi gani baraza yake ya mawaziri na makatibu na wale wote ambao wamepewa kazi za nyanja za juu ipate sura ya Kenya hasa, na vile baada ya sura ya Kenya vile vile iwe ni ya kwamba wakina mama wamekuwa considered na hata walemavu pia wameletwa on board, kwa sababu katiba inasema pia hata walemavu pia waletwe on board na vijana pia, youths pia waletwe on board. Nimeangalia makatibu, japokuwa kuna wengine wako youth, lakini wanatoka Bonde la Ufa na Mlima Kenya. Hiyo ndio makosa amefanya, na hakikisha na niko na tumaini ya kwamba atarekebisha kwa sababu bado tunangojea maybe wale walikuwa kitambo walikuwa wanaitwa assistant ministers ambao juzi walibandikwa jina hapo wakati wa Mheshimiwa Uhuru, walikuwa wanaitwa nini?
CS. CS.
CAS, Cabinet Administrative Secretaries. Asi hawa ndio assistant ministers wa kitambo. Wakati atawachagua, kwa maana mimi najua atawachagua, atawateua pia wao wawe ni ya kwamba wanatoka sehemu zingine, na hasa wakina mama wapewe nafasi na vijana pia wapewe nafasi, na vile vile walemavu pia waletwe on board.
Naam.
Na hakikisha kwamba kila kabila, kwa maana Kenya iko na makabila tofauti tofauti zaidi ya 44 huko, tuko wengi. Isiyo ni ya kwamba baraza la mawaziri ni Njoroge, ni Maina, ni Kipkoech, ni Wachira, na vile vile ni huyu Kipchoge Keino. Hapana, la hasa. Tunataka kujua ya kwamba kuna Mwakio hapo, kuna Mwakireti pale, Onyango pia ko pale, Amina pia ko pale na kadhalika.
Naam.
Asante, asante sana.
Basi ndugu mtazamaji, kama unavyozidi kuyapata kutoka moja kwa moja kwake John Mbadi ambaye ni mchanganuzi mkazi wa masuala ya siasa katika runinga hii ya Raia, anazidi kutuletea uhondo kwa uchambuzi wa kina kuhusiana na masuala yanayokumba taifa hili, hususan masuala ya uongozi. Na kumbuka tu baraza la mawaziri limeundwa juzi, makatibu ndio wao wametangazwa, mkutano wa kwanza umefanyika na bado kuna masuala ambayo yanazidi kuibuka. Na ndugu mtazamaji, basi aliyosema mwalimu Mbadi ama ndugu Mbadi basi yanatufikisha kwenye hatua hiyo. Tunakwenda mapumziko mafupi. Kumbuka tukirudi tu sasa tutaweza kumuweka kwenye kiti moto kuweza kuelezea masuala ya CBC Junior Secondary. Je, nafasi zipo katika Junior Secondary? Maanake kuna shule ambazo inasemekana hazina vifaa bado, hazitaruhusiwa. Kama walikuwa na watoto 70, 100, itabidi watoto hao wapelekwe shule nyingine. Je, nafasi zipo? Ndugu mtazamaji, usicheze na kitenza mbali, tunarudi muda usiokuwa mrefu. Kumbuka tu kwamba hii ni Raia Asubuhi na pote hili ni Sauti za Raia na Siasa. Naam, ndugu mtazamaji wa Raia Asubuhi, karibu kwenye pote hili la pili la Sauti za Raia na Siasa. Na tulipokuwa tunaenda mapumziko mafupi, tulisema kwamba tutakaporudi tutaweza kuzamia swala zima la CBC na Junior Secondary. Kumbuka tu kwamba hili limekuwa ni swala ambalo limekuwa changamoto kubwa sana, na kumbuka lilikuwa ajenda kubwa katika uchaguzi uliopita kwenye kinyang'anyiro cha rais, na wengi waliweza kutoa mitazamo mbalimbali. Kumbuka jopo kazi limeundwa na Rais William Ruto, limeweza kutoa kauli yake na kwamba wanafunzi wa junior secondary watabaki katika shule za msingi. Shule za msingi zina changamoto kubwa, maabara bado hayajajengwa, nafasi hazipo za kutosha, Kwa hivyo kuna vigezo ambavyo vimetolewa kwamba kuna baadhi ya shule hazitaweza kupewa nafasi ya kuwa na wanafunzi hawa wa junior secondary. Ndugu mtazamaji, haya ndio mambo ambayo tunayazamia tukiwa na mchanganuzi wetu, mtaalam katika masuala haya ya elimu, ndugu John Mbadi. Na wewe pia hapo ulipo uweze kutuma mchango wako, uweze kuelezea hisia zako kupitia kwenye nambari unayoona hapo. Tuma arafa kuhusiana na suala hili la CBC. Bwana John Mbadi, utazungumzia vipi swala hili?
Nasema ya kwamba mtaala wa elimu ya CBC ilikuwa ni mzuri sana na ni mfumo wa elimu ambayo ni mzuri sana ukilinganisha na ile ingine, ijapokuwa unakuta washikadau ambao waliileta hawakuzingatia masuala fulani, hasa hawakuhakikisha kwamba kutakuwa na bidhaa ambazo ni za kutosha, kutakuwa na maabara na kadhalika, walimu watakuwa wamepata elimu ya kutosha, wamekuwa trained na kadhalika. Alafu ningependa tu kukosoa recommendation tena ya Presidential Working Party ambao walisema ya kwamba CBC iwe domicile katika primary school. Wangesema wazazi wachague, kwa sababu wazazi walikuwa wanasema kwamba watoto bado ni wadogo sana, hawawezi kuenda kwa shule zingine za mbali, lakini tuna shule za sekondari ambazo ni za karibu ambazo pia tunaweza kuwa nazo na CBC, na vile vile kuna shule zingine za msingi ambazo ziko na infrastructure ya kutosha ya kudhibiti masuala ya CBC. So hiyo swala ingewekwa open, awange recommend ya kwamba sasa wanafunzi wa grade 7 wa junior secondary school wawe ni ya kwamba wako kwa shule za msingi. Wangeweka open, useme kwamba unaweza kupeleka shule ya sekondari ama shule ya msingi, unaweza kupeleka mbali kwa boarding ama wawe ni day, iwe ni ya kwamba wazazi wawe na choice, kwa sababu vile mnajua watazamaji, hapa Kenya tuko na watu tofauti tofauti. Kuna matajiri na kuna maskini, kuna watu wa katikati. Kuna watu ambao ukisema eti kupeleka mtoto kwa boarding ni expensive, unampigia gitaa, akuelewi unasema nini. Yeye anaweza kupeleka mtoto wake katika shule ya boarding, na kuna mwingine ukimwambia lazima aende kwa boarding, unamfinya pahali, yeye anataka shule ya karibu. Mnanielewa? Kwa hivyo sasa ingekuwa ni ya kwamba imewachwa open, ya kwamba unaweza kupeleka boarding ama unaweza kupeleka kwa day, unaweza kupeleka primary, unaweza kupeleka kwa shule ya sekondari, shule ya upili iliyoko karibu na wewe, ili ya kwamba mwisho ya kuisha ni ya kwamba zote tu ya kwamba elimu inaendelea. Lakini kwa sasa naona kuna vikwazo vimewekwa na zitaleta utata, na hivi vile tunazungumza, mimi ninaona matatizo hapa mbele, kwa sababu hata wanasema ati katika shule iwe ni ya kwamba sare ya wale ambao wako junior secondary iwe ni tofauti. Sasa mtu ako grade 7 that used to be called standard 7 anakuwa special aje? Na hapo ndani kuna mtu wa darasa la 8 ambaye pia anaenda kidato cha kwanza. Tunaona tumechanganyikiwa pahali, kuna mix up.
Kuna wale wanaodai kwamba labda hii sare ikibadilishwa ndio itakuwa kwamba huyu sasa anajihisi yuko junior secondary, manake kutakuwa na tofauti gani ya primary na junior secondary ikiwa sare haitabadilishwa? Wanasema kisaikolojia mwanafunzi huyu inatakiwa ajihisi yuko sekondari.
Ajihisi ya ni kweli, lakini mimi kwa mtazamo wangu kama wangeliuliza mimi ningesema junior secondary hiyo the name junior ingepelekwa tu ya kwamba katika grade 6 watu waende grade 7, grade 8, alafu baada ya grade 8 waende sasa hata kama ni junior secondary, kwa sababu hapo awali kabla ya 844 kulikuwa na junior secondary ambao watu walikuwa wanafanya mtihani form 2, na wengi walifanya hiyo mtihani wakaajiriwa na wakaendelea na maisha. So ilikuwa ni sababu gani wangepeleka hiyo kitu mpaka grade 8 ama standard 8, watu wakafanya common exam kisha baadaye waende junior which is grade 9 and 10, alafu sasa waite grade 11 and 12 senior, alafu baadaye waendelee hivyo, ingekuwa haina utata. Lakini walijaribu kuweka hizi, oh, hii itakuwa hivi, hii itakuwa hivi,
Hiyo ndio imeleta mix up. Hii ndio imeleta utata, imeleta mchanganyiko, watu wamechanganyikiwa. Na hivi sasa idara ya elimu kwa jumla, washikadau wamechanganyikiwa. The curriculum implementers, the policy makers wamekuwa mixed up. Eti sasa kuanzia jana walianza kukagua mashule za misingi ili wajue ni gani watapatia nafasi ku admit junior secondary school. Wamechelewa kwa sababu tuko na wiki 2 peke yake tufungue shule.
Lakini nakumbuka kabla shule zifungwe, kuna baadhi ya maafisa kutoka Nairobi walikuwa wanatembelea zile shule tayari kufanya ukaguzi. Hata kuna shule ambazo nafahamu ambazo kuna maabara tayari yalikuwa yameundwa na maafisa wa wizara walikuja wakaweza kukagua. Sasa hili ambalo wanakagua sasa ni jipi? Sipati kuelewa, labda unaweza kufafanua.
Hii sasa wanakagua, wanataka kuhakikisha kama labda umeweka maabara, kuna madarasa ya kutosha, una wanafunzi wangapi, wale walifanya mtihani wa grade 6 ambao unatarajia kupeleka kwa grade 7. Kama ulikuwa na wachache, unaambiwa sasa umefail, wewe huwezi kuendelea. Wewe sasa utakuwa unabaki tu hapo grade 6, utakuwa na grade, utakuwa na junior secondary. Na mimi hiyo ndio naona wamechelewa, kwa sababu hiyo yote wata inconvenience washikadau wale maproprietors wa shule na hata serikali kuu hawajakuwa tayari. Kwa sababu gani mimi nasema hivyo? Hapo awali waliweka pesa ya kujenga madarasa ya ziada katika sekondari na wakaongeza madarasa, lakini tangu wafanye hivyo hawajapeleka pesa katika shule za msingi za umma ili wajenge madarasa zaidi ya grade 7. Na kama wangekuwa wako sincere katika shule ya msingi, inatakana kata kama kutakuwa na junior secondary, hiyo ni ya kwamba upande mwingine kama wako na ardhi ijengwe pahali madarasa fulani kando hivyo, ionekane hiyo ni junior secondary, japokuwa iko within the whatever the same, they are sharing the same gate, the same compound, lakini wako sehemu kwa kona fulani.
Tofauti ya.
Lakini kwa sasa itabidi watumie madarasa yale yale walikuwa wanatumia.
Labda nikikukatiza hapo kidogo, waziri wa elimu aliyeondoka Magoha, nafikiri kama unavyosema aliweza kuhakikisha kwamba zile shule za sekondari tayari zilikuwa zinafanya upanuzi kwa minajili ya hawa grade 6 ambao wataingia.
Upanuzi ya.
Sasa itakuwaje tena serikali hii inasema kwamba junior secondary itarudi upande wa primary? Yale madarasa yalijengwa
Walisema zile madarasa watatumia kwa 100% transition. Wanasema kwamba kwa sasa mashule nyingi za upili kuna wanafunzi wengi zaidi ambao hawawezi kustahimili. Kwa hivyo wanasema hizo madarasa pia itawasaidia ili wale walikuwa wako na streams kama 2 wawe na 3, wale walikuwa na 3 wawe na 4, wa admit watu wengi zaidi waingie kwa kidato cha kwanza. Walisema hivyo. Ijapokuwa nimesikia pia wanasema kuna kama kutakuwa na madarasa kwa shule ya upili ambayo iko karibu na shule ya msingi, watu wanafunzi sasa wanaenda wasome pale. Na hiyo ndio working party walisema hao watoto bado ni wadogo, itakani wa mix na watu wa secondary ambao akili yao imekomaa zaidi. Sasa mimi nasema kwa ufupi, naona idara ya elimu washikadau wamechanganyikiwa. Kuna mix up kubwa kabisa kutoka kwa minister na hata makatibu, policy makers, mara nini. Kuna mambo mengi kabisa. Kama kuna idara, kama kuna wizara ambayo sahihi, kuna mchanganyiko, yani kuna watu wamekuwa mixed up na wako confused, hawajui wako mbele, wanaenda mbele, wanaenda nyuma, au wako katikati, ni wizara ya elimu. Wizara ya elimu, mimi hata ingetafuta Mheshimiwa Rais angetafuta mtu mwingine tofauti awe ndio waziri ambaye anasimamia wizara ya elimu.
waziri. Na hapo hapo mwalimu Mbadi ama bwana Mbadi, umezungumzia swala lile la boarding. Kulikuwa na tetesi kwamba huenda shule za bweni ama boarding schools ambazo ni za primary zote zikafungwa, kwamba shule zote za primary ziwe day. Sijui unasemaje hilo?
Hiyo ni ndoto. Hiyo ni ndoto. Tangu jadi Kenya hii kumekuwa na mashule ya mabweni na shule za day. Na kunao wazazi ambao wanataka watoto wao wakae katika boarding. Kunao different types of families. Unakuta mtoto ako hapa, mama ako ng'ambo, mama ako Dubai, mama ako wapi, anakaa na nyanya, hawezi kukaa na nyanya mpaka awe kwa boarding.
Kwa hivyo masuala kama haya ndio nasema kama kuna wizara ambayo watu wamechanganyikiwa ni wizara ya elimu, kwa sababu hawajui wanataka nini. Mara boarding hawataki, mara wanataka day. Na ukiangalia katika wananchi si kila mmoja anapenda mtoto wake awe kwa day. Wengine wanafanya kazi mbali na watoto wao, wengine wako nje ya nchi ya Kenya, na wengine wako na uwezo mkubwa. Walikuwa wanasema eti boarding is expensive, shule za mabweni ni expensive. Lakini katika nchi yetu ya Kenya watu wanachagua, they have got freedom of choice. Wewe mwenyewe ukitaka kupeleka mtoto wako katika boarding school ni chaguo lako, ukitaka awe day inatakana iwe ni chaguo lako. Kwa hivyo mimi kwa ufupi naona tusiwe tukaweka vikwazo kwa Wakenya. Wacha Wakenya wapate freedom of choice. Kama unataka mtoto wako awe katika boarding school, peleke katika boarding school kama una uwezo. Kama huna uwezo, na day pia iwe hapo, ili watoto wote kutoka kwa viwango mbalimbali wapate elimu.
Naam.
Because every child should have access to education. Tusiweke limitations eti sasa hiyo ni day. Itakuwaje day na hapa kuna mashule ambazo zimejulikana ni boarding schools tangu jadi, zingine za misheni zitafungwa kwa sababu ukiangalia wale wanafunzi ambao wanasoma katika hiyo shule hawatoki katika environment ya hiyo shule, wanatoka kilomita nyingi sana. Sasa hiyo shule itakuwa umeua na watoto wanafunzi ambao, yani walimu ambao wanasomesha hapo wataenda kufanya kazi wapi? Kwa hivyo kama kuna wizara ambayo sahihi watu wamechanganyikiwa, ni wizara ya elimu. Takana ipigiwe ukarabati, ifanyiwe overhaul ili tuwe na uongozi mpya.
Naam. Ndugu mtazamaji, huyo ni John Mbadi akidadavua na kuchakichua katika suala zima la Sauti za Raia na Siasa. Kumbuka tu hii ni Raia Asubuhi na masuala mazima ya CBC tumezamia na kuangalia swala pia la CBC. Wewe una maoni gani ndugu mtazamaji, popote pale pawapo ulipo? Je, unahisi kwamba hizi junior secondary ziwe katika shule ya msingi ama ziwe katika shule ya upili? Wavae sare zile walizokuwa wanavaa wakiwa primary ama wavae sare mpya? Boarding school zivunjwe zisivunjwe, zile za primary? Kwa hivyo wewe tuma maoni yako kupitia nambari ya simu unayoona hapo chini ya mshipi wa runinga yako, uweze kutujuza ni yepi ambayo unahisi kuhusiana na mjadala huu tulio nao ndani ya Raia TV. Kumbuka tu leo tulikuwa na tunu ya kumpata Bwana John Mbadi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu na vile vile yeye pia ni mchakachuzi wa masuala ya siasa, na anazidi kutilia pondo, anazidi kupiga msasa masuala mazito mazito. Usibonyeze kitenza mbali wala usiende katika stesheni nyingine, salia papo hapo, tunarudi muda usiokuwa. Naam, ndugu mtazamaji, karibu kwenye pote hili la mwisho la Sauti za Raia na Siasa, na kama unavyoona bado tunaye mtaalamu wetu mchanganuzi wa masuala haya ya elimu pamoja na siasa, Bwana John Mbadi, na mara hii sasa tunataka kuzungumzia hizi siasa za hapa mwambao wa Pwani na hususan katika gatuzi la Mombasa, jinsi mambo yanavyokwenda. Kumbuka tu kwamba japo gavana wa Mombasa alichaguliwa kuchelewa kidogo, lakini baraza lake la mawaziri limechukua muda mrefu kupita kipimo cha sheria. Tunataka tu kujua labda kuna ile vuta nkuvute ya masuala ya siasa. Kinara Raila Odinga ana mkono pale ndani, anataka watu wake wawepo. Wiper labda Kalonzo Musyoka pia anataka mawaziri kwenye baraza lile, labda chama tawala cha Kenya Kwanza pia kina mkono pale ndani, ndio pengine imefanya baraza limechelewa. Sijui Kwa mtizamo wako wa kisiasa Bwana John Mbadi, labda utatuelezea ni nini kimefanya baraza la Mombasa limechelewa ama cheleweshwa kutangazwa?
Asante sana. Mimi kwa mtazamo wangu nimeona swala hiyo watu wengi wanaulizia, lakini kwa hakika ukiangalia uchaguzi wa Mombasa iliahirishwa wakati tulienda kwa uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8 kwa mwaka uliopita. Uchaguzi wa Mombasa iliahirishwa karibu kwa mwezi mmoja, something like kama wiki 3 ama mwezi mmoja hivi. Kwa hivyo mpaka sasa siwezi kusema kwamba wamechelewa vile, kwa sababu hata kuingia kwa kuchaguliwa na kuapishwa, yeye ndio aliapishwa ya mwisho. Ukiangalia magavana wengine ambao walichaguliwa 46, yeye ni gavana, yeye na yule wa Kakamega, wao ndio walichaguliwa mwisho.
Kakamega.
Na vile mjuavyo hapa Mombasa kuna changamoto sio haba, na gavana mpya ambaye anaingia lazima achukue time, lazima achukue nafasi, ajue ya kwamba nani ataweka wapi, kwa sababu kuna vuta ni kuvute hapa na pale, na ambao hiyo pia tunajua, lakini tunatumaini ya kwamba mpaka sasa gavana hajachelewa sana, na labda kabla ya mwezi huu hajaisha atakuwa na uwezo wa kutangaza baraza la mawaziri wake. Lakini kwa sasa hatuwezi kusema kwamba amefanya vibaya vile, kwa sababu hajakaa sana kwa ofisi, na tumeona akifanya mabadiliko hapa na pale. Tunaona mabadiliko Mombasa. Juzi alichukua vijana ambao sasa hivi wanafagia, wanaangalia masuala ya environment. Hiyo pia tunashukuru kwa sababu hawa vijana pia wanasumbua sana mtaani. Amewa keep busy, na hiyo program ningependa iendelee ili vijana wapate kitu, kwa sababu hivi sasa hatuna ile program ya kazi kwa vijana. Kwa hivyo program kama hizo inafanya vijana wawe busy, ila tu ningependa wapanue ili vijana wengi wahusishwe, ili kwa sababu juzi alichukua takriban 2,000, kama wanaweza kuwa 4,000 inaweza kuwa vizuri, ili vijana wapate, wasiwe wako kwa maskani, waingie washughulike, wapate kitu kidogo, ili hata hali ya security, hali ya usalama pia improve katika mji wa Mombasa. Lakini kwa sasa hatuwezi kusema kwamba gavana anafanya vibaya. Labda baada ya yeye kuchagua baraza la mawaziri tutakuwa na fursa sasa ya kujua ya kwamba je, hiyo baraza la mawaziri iko na macho ya Kenya, yani si macho, sura ya Kenya tuseme kwa mfano, sura ya Kenya, na wakina mama wamepewa nafasi ngapi na wale ambao ni walemavu, kwa sababu sasa Kenya sasa kila kikifanyika tunakumbuka wakina mama.
Sura ya Kenya.
Mama amepewa nafasi, wakina mama wangapi? Kama watakuwa 10, kina mama watakuwa 4 ama watakuwa 5, itakuwa 50-50, ama itakuwa ni kwamba wanaume ni 9, mama ni 1. Yaani hiyo ndio sasa tutaanza vita hapo.
Naam.
Kama atafanya hivyo, sisi kama wananchi, sisi kama raia tutazungumza. Lakini kwa sasa hatuwezi kuzungumza, tunakuwa tuna subira, kwa sababu Waswahili wanasema subira au subira huvuta heri, na bado tunasubiri na tunajua kwamba gavana alichaguliwa kuchelewa, aliapishwa kuchelewa.
Naam.
Wacha tumpe nafasi, lakini ningependa kushauri ya kwamba isifike mwezi ujayo ya Februari kabla hajakuwa na baraza mawaziri, kwa sababu watu wa Mombasa wanahitaji huduma, watu wa Mombasa wanataka wafanyiwe kazi.
Naam, nimemsikia seneta wa Mombasa akilalamika kwamba baraza la Mombasa limecheleweshwa. Na tunajua huwa kuna michezo ya siasa pale. Hata Nairobi nafikiri Sakaja pia alikuwa na changamoto wakati alikuwa anatangaza baraza lake la mawaziri, utakuta kuna wanaojidai kwamba sisi tuliwapigia kura sana, tunahitaji tupewe nafasi nyingi. Pengine unaona swala kama hilo linaweza kuwa limejitokeza kwenye baraza la Mombasa.
Hata hapa itajitokeza kwa sababu tunajua vile watu walipiga kura hapa Mombasa, na tuko na statistics na tuko na data. Tunajua jamii vile walipiga kura, wale walikuwa wa upande wa UDA tunawajua, na hata ndio sahihi wako kwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba watu wao wamewekwa pale. Kwa hivyo sisi tumeweka jicho, tunawatazama kwa mbali, na ngoja gavana, mheshimiwa gavana ateue baraza mawaziri, kisha baadaye ukituita hapa tutakuja kuzungumza.
Tutatoboa yote.
Tutatoboa. Kwa sasa hatutaki kuongea, hatutaki kulaumu mtu bila sababu.
Naam.
Wacha kwanza tewe baraza ndio tujue ya kwamba hawa watu ambao waliwekwa walifanya kazi, kwa sababu
Iende kawa kwa mfano wale ambao wanateuliwa katika baraza, iende kawa si watu ambao walifanya siasa hadharani kwa podium. Wanaweza kuwa ni wao ni technocrats, wale
Wataalam.
wataalam wale wanakuwa kama chief officers, hawa ni technocrats, hata mpaka hata mabaraza hawa, lakini itategemea wametoka wapi, ni wakaaji wa Mombasa, ni wapiga kura wa Mombasa, ama ni wao ni watu ambao wametolewa Nakuru, ama wametolewa Amu, wametolewa wapi, wametolewa kule Kitui, wakaja hapa, na hata siasa hapa hawakupiga, hawakushiriki, hawakuchagua fanya, hawakushiriki kwa uchaguzi na kadhalika. Kwa hivyo gavana wetu wa Mombasa, tunakusubiri uteue baraza yako ya mawaziri, kisha baadaye tukupongeze ama tukukosoe.
Asante sana. Huyo ni John Mbadi akizidi kudadavua katika Raia Asubuhi hapa hapa kwenye pote hili la Sauti za Raia na Siasa. Na yapo madai kwamba alipoondoka gavana Mheshimiwa Joho aliacha wafanyikazi wengi ambao walikuwa permanent and pensionable katika serikali hii, jambo ambalo kidogo linampa gavana Abdulswamad Shariff Nassir kujikuna kichwa. Haya utazungumzia vipi? Manake juzi amesema kwamba amepata wafanyikazi gushi wengi.
Sasa swala hilo najua atadili nalo kwa sababu nasikia kuna wafanyikazi gushi ambao wako pale, ghost workers. Hata kuna wengine ambao hata walishafariki, kuna wengine wako nje ya nchi lakini mshahara inaingia. Kuna wengine hata hawajui ofisi yake anafanya kazi iko wapi. Hizo ziko kila pahali, katika kila county kuna masuala kama hayo. Najua mheshimiwa governor, serikali yake anajua vile atatatua hiyo swala. Sisi kama wananchi hatuwezi kuzungumza juu kuna jopo imeteuliwa kuhakikisha kwamba wafanyikazi gushi Mombasa ni wangapi. Na juzi niliona wanafanya registration pale, na tunataka report ya hiyo jopo, watuambie wangapi wamepata ni gushi, wangapi wameajiriwa juzi juzi na akawekwa permanent, kwa sababu mi najua sheria ya labor, mtu anapoajiriwa kuna miezi 3 ama 6 hivi anakuwa kwa probation. Lakini kuna swala tata ya kwamba aliyekuwa governor yeye baada kibaki kama mwezi moja hivi ama baada ya uchaguzi, kabla mwenzake hajapisha mwenzake, aliajiri watu permanent and pensionable hivyo hivyo. Sasa hizo ni masuala ya sheria, na kama kutakuwa na makosa ilitendeka, wacha sheria ichukue mkondo wake. Sisi raia tusiongee masuala ambayo sheria inaweza kurekebisha. Sisi kama ilifanyika hivyo, tunalani vibaya, ni tabia mbaya, ni kitendo kibaya ambayo haistahili ifanyike, na kama kuna sheria inaweza kuchukuliwa ama hatua inaweza kuchukuliwa, hatua ichukuliwe ili watu wa Mombasa pia wapate nafasi ambayo pia hawana nafasi. Si vyema kuchukua watu unaweka permanent na mwenzako wanakuja, hiyo si vyema. Na vile vile kama kuna watu ambao wanapata mshahara na waendi kazini, hiyo pia sio vyema. Kwa hivyo sheria itachukua mkondo wake. Sisi wananchi, sisi raia ni kukosoa tu, lakini hatuna meno ya kuuma. Sheria ndio iko na meno.
No. Asante. Na labda utachanganua swala hili la maendeleo katika kaunti ya Mombasa ama kipaumbele. Pengine leo ungeambiwa wewe ni mshauri wa Abdulswamad Shariff Nassir, ungeshauri nini kuhusiana na maendeleo ya kaunti ya Mombasa? Kipaumbele kiwe wapi?
Mimi kama ningekuwa mshauri wa gavana wa Mombasa kwa sasa, kwanza kabisa ningehakikisha kwamba watu wa Mombasa wamepata maji, kwa sababu masuala ya maji pia ni changamoto hapa ndani ya Mombasa. Na vile vile ningehakikisha kwamba Mombasa imeendelea kuwa safi. Bado nimeona naibu gavana Mheshimiwa Francis Thoya amepewa kazi ya kuhakikisha kwamba Mombasa iko safi. Nashukuru amefanya, lakini bado kuna nyingi inatakana ifanywe. Nataka Mombasa iwe clean kwa sababu Mombasa is a city and the second largest city in Kenya. Tungehakikisha kwamba Mombasa iko safi kabisa, ma corridors, ma back streets, kila pahali iko safi, na vile vile kuna dustbins katika mji. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Nimewahi kwenda kule mji wa Arusha nikaona vitu vimepangwa vizuri. Nimeenda huko mjini mji wa Thika, nimeenda Kigali Rwanda, Nikaona vile wamepanga ma streets, siko safi kabisa. Hapa Mombasa tungeweka hata ukiwa mtu anavuta sigara kama amechukua maembe nini anaweka pale, lakini Mombasa ukitembea hakuna pale unaweza kuweka, unaweza kukula mahindi ukashika utaweka takataka wapi? Basi katika barabara hivyo hizo za town ningeweka hizo madustbin. Hiyo ningeshauri. Ya tatu, ningeshauri governor hakikisha kwamba wakati pesa inapokuja agawe pesa kulingana na maward. Wanasema kuna kitu inaitwa Ward Development Fund. Hii mswala ya Ward Development Fund katika kaunti zingine wanafanya, they are implementing it, na inategemea na vile gavana anataka. Pesa ikisha kuja unagawa, unasema hii inaenda Shanzu Ward, hii ingine inaenda Timbwani, hii ingine inaenda Jomvu, hii ingine inaenda Shikadabu, hii ingine iko hapa Kasandani, hii kadha na kadhalika. Unanielewa? Inamaanisha kwamba kila ward ipewe pesa yake. Hapa Kilifi wanapeana hivyo. Unakuta every financial year kuna around 30 million to 40 million inaenda kwa kila ward, na wananchi pale wanajadiliana, wanahakikisha kwamba these are the things we need. Sawa sawa. Alafu vile vile ningeshauri governor, hii mambo ya public participation naona wanafanya hata juzi wakizunguka wanafanya public participation. We should have effective public participation, kwa sababu public participation ambazo tunakuwa nazo kwa sasa ni kuchagua tu watu ambao wako idle na kuwaweka pahali na kuwasomea tu vile mnapendekeza, kisha baadaye wanapewa maji ya kunywa ama maji ya tamu na wanarudi. Wangetuambia katika budget ya iliyopita ama ile mpangilio walifanya what happened, gani waliweza kufanya na gani hawakuweza kufanya na kwa nini hawakuifanya. Hizo ni jambo ambazo tunataka tujue. Mambo ya public participation, mambo ya maji, mambo na environment, hizo zote ningependa kushauri governor afanye. Na vile vile ningependa governor hakikisha kwamba ameuleta sura ya Kenya katika baraza yake na wafanyikazi wa county, iwe kuna usawa. Vile vile ningependa kama ningekuwa mshauri wa governor kwa sasa, ningependa awe na fund ya scholarship ya education kama governor aliyekuwa governor wa Kwale Mheshimiwa Mvurya amefanya kwa miaka 10, amefanya, amewacha legacy. Watu wengi, wengine wameenda Cuba, wengine wameenda Ulaya kule. Governor Mvurya sasa baada ya miaka 10 Kwale itakuwa na maprofesa na madaktari wengi kwa sababu aliweka mkakati kamili. Ningemwambia governor ambaye ameingia wa Mombasa pia aweke elimu kwa mstari wa mbele, hakikisha kwamba watu wamepata full scholarship, wale wamepata kuanzia darasa la 8 wakifaa fanya wakienda wanafanya mpaka university, vitu kama hizo.
Naam.
Na vile vile wapeane, wahakikisha kwamba wakina mama wamepewa pesa za biashara. Kuna pesa katika ofisi ya governor ambayo inatakana itumike kwa kuinua wakina mama biashara na hapa na pale. Hiyo pia ningependa governor afanye kama ningekuwa mshauri wake.
Mshauri wake.
Na vile vile kuna talents za vijana, mambo ya sports, games and sports na mambo ya culture pia ningependa pia iwe improved. Na mambo na talents, vijana wako na talents zingekuwa improved. Na isitoshe TVET, Technical Training Institutes ambazo ziko hapa, ambazo ziko devolved, because that's a devolved function. Angehakikisha kwamba vijana wamepata the necessary skills kupitia kiti hapo katika governor. Kila village vijana wangeingizwa pale, walipiwe, wapate the necessary skills. Wale wanataka driving, wale wanataka mechanics, wale wanataka kuwa saloonists, wale wanataka kunyoa, wale wanataka kufanya mambo ya plumbing wafanye, kwa sababu tuko na vijana wengi sana hapa kwa city ya Mombasa hawana kazi. Na hii masuala ya kazi iko tu kwa sababu vijana wanapomaliza darasa la kidato cha 4 wanaketi na anangoja kazi. Mwingine amewacha shule darasa la 8 anangoja kazi. Mheshimiwa Gavana, mimi kama ningekuwa niko karibu na wewe, tungetafuta vijana tupeleke kwa Technical Training Institute wapate the necessary skills, wajiajiri ama wapate employable, wawe kwamba wako employable, employability ya, kwa sababu kwa sasa vijana wako pale hawana nyuma, hawana Mbele, wako tu pale wanapiga tu kelele, kazi kazi kazi, na ukimwambia kazi gani utafanya, mimi nitafagia. Wangapi watafagia Kenya hii? Hata kama ni kupika chai, wangapi watapika chai? Na hiyo ni chai itapikwa kwa drum ama itapikwa kwa sufuria aina gani? Kwa hivyo vijana mpaka wapewe the necessary skills, wawe trained, wawe ni wasichana kwa wavulana, wakina mama mpaka wawe empowered, wafanye biashara na kadhalika. Hivyo ndivyo tutasema kwamba tunaendelea kama Mombasa. Na vile vile kama ningekuwa mshauri wa governor, kwa vile health is involved, health, mahospitali zetu zote zingekuwa na madawa ya kutosha, ningeajiri wauguzi wa kutosha na wale health workers wa kutosha. Ningehakikisha kwamba mshahara ya health worker hata mwezi moja isipite kabla hajalipwa, kwa sababu mtu ambaye anaitwa health worker kama roho yake imekujika hawezi kuhudumia mgonjwa. Hiyo pia ningeangalia na ningehakikisha kwamba hizi barabara zetu hizi ambazo ziko hapa na street lights katika Mombasa, Mombasa ingekuwa kama France.
Naam.
Ukiingia ingekuwa ni kwamba taa iko kila pahali. Hiyo pia ningehakikisha kwamba imefanyika. Hiyo ni kwa sasa, lakini kuna mambo mengi ningemwambia, lakini
Kwa hivyo bwana gavana wa Mombasa, popote pale kwa wapo ulipo, kama unamsikiliza John Mbadi, basi wewe mtafute wewe mshauri wako, maanake amezungumzia mambo mazito ambayo yanamsibu Mkenya pale mahali anapoishi, hususan katika kaunti hii ya Mombasa. Basi ndugu mtazamaji, tunaelekea mwisho wa kipindi hiki, na labda ningempa bwana John Mbadi fursa tu ya kuweza kutoa kauli yake ya mwisho kwa sekunde chache tu.
Asante sana. Mimi kwanza kabisa ningependa nichukue fursa hii kuongea na mtukufu Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Ruto. Amechaguliwa sasa yuko kwa kiti, aendelee kuhakikisha kwamba amefanyia wananchi wote kazi, wale ambao waliomchagua. Nashukuru sana, nimeona kule sehemu za Nyanza, kule za Luo Nyanza ambayo ilijulikana watu walilia sana, lakini naona kuna waziri wetu ambaye wa digital economy wa communication Mheshimiwa Eliud Owalo. Nichukue nafasi hii kupongeza Mheshimiwa Ruto kumteua, aendelee kuteua watu wengi kutoka Luo Nyanza kwa sababu wengi wao wanaona kwamba wako nje ya serikali. Tunataka wote, kila mtu ajihisi ya kwamba ako ndani ya serikali. Na vile vile ningependa nimwambie Mheshimiwa Gavana wa Mombasa hakikisha kwamba amefanya kazi na jamii wote ambao wanaishi ndani ya Mombasa, na iwe na kwamba kuna usawa na ili Mombasa iendelee. Asanteni sana.
Asante sana. Huyo amekuwa ni John Mbadi, basi mchanganuzi mkazi katika kipindi hiki cha Raia Asubuhi, papapo kwenye pote hili la siasa na sauti za raia. Tunakushukuru kwa wingi wa shukrani ndugu mtazamaji, popote pale kwa wapo ulipo, kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki. Mimi nimekuwa nahodha mtayarishi Joseph Nyawara. Tukutane wakati mwingine.